Hatimaye Rayvanny naye amemjibu kisomi sana Harmonize. Tunafahamu kwamba Harmonize bwana alikuwa ametangaza kuachia nyimbo yake mpya na alikuwa tayari ameshaingia studio. Nafikiri nilikuwekea hiyo story. Harmonize alikuwa anajiandaa kuachia nyimbo ambayo itafahamika kama Bakhresa, moja kati ya majina ambayo hapa Tanzania na Afrika yamekuwa makubwa sana kwa sababu ya vile ambavyo amekuwa akivifanya. Sasa Harmonize aliingia studio na akawa amewatangazia watu wake, mashabiki zake, ataachia nyimbo yake ambayo itafahamika kama Bakhresa. And of course tunafahamu jinsi ambavyo kumekuwa kuna ushindani kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny, na mara nyingi tunamuona Rayvanny amekuwa akishindana sana na Harmonize kwa mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wamekuwa wakiwachukua na kuwaweka pamoja, kwa sababu tuliona pia mwanzoni kabisa kuna baadhi ya watu walikuwa hawataki Harmonize ashindanishwe na Diamondplatnumz, na ndio maana wakawa wanamweka hapo Harmonize na Rayvanny ndio wanastahili kushindanishwa. Sijui kama na wewe unaamini hivyo kwamba Rayvanny pamoja na Harmonize wanastahili kushindanishwa na sio Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Unaweza kuniambia hapo kwenye sehemu ya comment tukaenda sawa. Sasa Rayvanny ameamua kuachia kionjo cha nyimbo yake ambayo inafahamika kama Bill Gates, baada tu ya kujiita kwamba yeye na yeye anaweza akaitwa Bill Gates na anatamani watu hivyo wamuite Bill Gates. Kukaa kuna ushindani mkubwa sana wa hoja ambazo walikuwa wanazizungumza mashabiki ambao wanawafuatilia hawa watu, wakawa wanauliza kwa nini Rayvanny anamchokonoa Harmonize. Baada ya Harmonize kusema anajiita Bakhresa, Rayvanny naye ameamua kujiita Bill Gates. Sio kwa ubaya, sio kwamba ni mbaya kwa Rayvanny kujiita hivyo, lakini design kama watu wanalinganisha matukio na kuona kama Rayvanny anachokoza, anatafuta kupoteza upepo wa kile ambacho anakifanya Harmonize kupitia mambo yake ya muziki. Na tunaelewa jinsi ambavyo huu upinzani umekuwa ni mkubwa sana. Baada tu ya Harmonize kuondoka kwenye lebo ya WCB, kumekuwa kuna sintofahamu, na nikukumbushe tu kwamba Rayvanny pia aliwahi kuzungumza na kusema kwamba Harmonize ni mtu wake wa karibu sana kipindi ambacho walikuwa kwenye lebo nzima ya WCB, na walikuwa wanazungumza vizuri sana, walikuwa ni washikaji. Ndio maana kuna kipindi ambacho Harmonize aliamua kuvujisha voice note ambazo alikuwa anaongea na Rayvanny, jinsi ambavyo Rayvanny alikuwa na complain baada ya Harmonize kuondoka na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri na ni watu ambao huenda wanajuana kiundani zaidi, na ndio maana Rayvanny naye pia ameamua kuendelea kuutumia huo upepo wa Harmonize na ameamua kuchukua sasa kile ambacho kinaitwa kufananisha, kwa sababu Bill Gates bana ni mtu mwenye pesa, lakini pia Bakhresa ni mtu mwenye pesa. Kwa hiyo haya majina ni ya watu ambao wote wana pesa, na Rayvanny ametumia hiyo fursa na akaamua kuachia sasa kionjo, na akasema kwamba ataachia nyimbo ambayo inaitwa Bill Gates, na hiyo nyimbo itakuwa inawahusu watu wote ambao wanapambana, wanafanya kazi kwa bidii, hawalali, wanakesha ili kutafuta pesa. Kwa hiyo hao wote ni ma Bill Gates. Hiyo ndo maana ya kile ambacho alikuwa anajiita yeye, kwa sababu tunamuona jinsi ambavyo anapambana. Ameamua kufungua lebo yake ambayo inafahamika kama Next Level Music, na ni moja kati ya kitu ambacho kinaweza kumpa nafasi kubwa zaidi kuendelea kukuza wigo wa kazi zake za muziki, kwa sababu anakuwa free zaidi kufanya kazi zake za muziki. Lakini pia kumekuwa kuna maoni mbalimbali na watu wengi sana wamekuwa wakizungumza na kusema kwamba Rayvanny anatakiwa aachane kabisa na WCB, na yeye kinachopaswa akifanye ni kufanya kazi yeye kama yeye. Limekuwa swala gumu sana kwa Rayvanny kuondoka WCB, na imekuwa ni story kubwa sana ambayo kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu kwa nini Rayvanny ana lebo yake na kwa nini Rayvanny hataki kuondoka WCB ingawa tayari ameshafungua lebo yake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Maswali yamekuwa ni mengi sana na mashabiki wengi sana wanatamani kupata majibu, lakini wengi wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja, na hili linalokuja linaweza likawa kubwa zaidi, kwa sababu mara ya kwanza tulisikia kama Rayvanny ameambiwa atoe pesa nyingi sana ili aweze kuondoka pale WCB, na hivyo ameshindwa kuzitoa hizo pesa, na ndio maana Rayvanny kaamua kubaki WCB na kuendelea kuwa na lebo yake ambayo inafahamika kama Next Level Music. Lakini pia tulisikia taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa kwamba Rayvanny anapaswa kuachia digital Platform zake zote, yani YouTube, Instagram, alafu yeye aondoke kama alivyo, aanze upya. Hizo pia tulizisikia zilisambaa na huenda zikawa ndio condition ambazo zimeweza zikamfanya Rayvanny ashindwe kuondoka pale kwenye lebo nzima ya WCB. Maswali yamekuwa ni mengi na kila mmoja amekuwa akitamani kufahamu sababu gani ambazo zinamfanya jamaa aendelee kubaki hapo na ni kwa nini ana lebo yake na bado yuko pale. Inaweza ikawa sio mbaya, lakini inaweza ikawa mbaya zaidi kwa mashabiki ambao wanamfuatilia Rayvanny. Lakini swala kubwa ambalo sasa hapa linazidi kuwafanya watu ni kama nilivyokuambia, wengi wamekuwa wakitamani kumuona Rayvanny akishindanishwa na Harmonize na sio Rayvanny akishindanishwa Harmonize, I mean Harmonize akishindanishwa na Diamondplatnumz, na hiyo imekuwa ikiwafanya watu wengi sana wawe na mjadala mkubwa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na wengi wakifunguka kwamba Harmonize ni level nyingine, Harmonize level zake sio za Rayvanny, kwa sababu amethubutu kuthubutu kuondoka kwenye lebo kubwa ya WCB na kuamua kujifungulia lebo yako ambayo tena inaendelea kufanya vizuri na ina wasanii, na wewe kuendelea kupambana, kwa sababu kulikuwa kuna scenario moja ambayo wengi walikuwa wanaizungumzia kwamba ukiondoka WCB lazima upotee, na hivyo ndivyo ambavyo tuliona jinsi ambavyo baadhi ya wasanii ambao waliweza kuondoka na watu maarufu kama vile Q-Boy Msafi aliweza kuondoka WCB na story yake ikawa imeishia hapo. Lakini pia Kifesi ambaye alikuwa ni mpiga picha mzuri sana alivyoondoka WCB story yake ikawa imeishia hapo, kukawa hakuna tena trending za Kifesi. Lakini pia tulimuona Rich Mavoko naye baada ya kuondoka WCB, design kama ile trending na kuzungumziwa kwenye mitandao ya kijamii ikawa imepoteza nguvu, ikawa haipo tena kama zamani. Umeona bwana. Kwa hiyo baada ya Harmonize kuondoka WCB, design kama watu waliamini kabisa kwamba hawezi kufika sehemu yoyote na yeye atapotea. Kwa hiyo huenda huo unaweza ukawa ni wanasema ni kuogopa kwa Rayvanny kutoka WCB. Hizi ni comment za watu ambazo wamekuwa wakizungumzia mbalimbali kuhusiana na Rayvanny kufungua lebo lakini kuendelea kubaki kwenye lebo nzima ya WCB. Wanasema anaogopa kupotea na huenda akapotezwa pia, kwa sababu kwenye muziki kuna mambo mengi sana, kuna fitna mbalimbali ambazo zinatokea. Ni mambo ambayo lazima yanakuwepo ili kutia chachu kwenye burudani, au sio bana? Sasa inaweza ikawa pia ni sababu, na ndio maana Rayvanny ameamua kubaki tu na kuendelea kufanya kazi zake akiwa Next Level Music, lakini akiwa chini ya mwamvuli wa WCB, na hivyo maisha yanaendelea. Kikubwa ni uzima na kikubwa ni kupeleka muziki mbali mbele zaidi, ili watu wengi waweze kufuatilia na kusikiliza kile ambacho unakiimba. Ndio ambacho lengo ndio hilo kubwa. Lakini pia inaweza ikawa ni nafasi kubwa zaidi, kwa sababu kuna kutanua wigo pale ambapo unakuwa unafanya kazi zako wewe, na wewe ukiwa kama CEO, lakini pia ukiwa unachukua watu bila kutegemea sehemu nyingine, bila kusikiliza mkataba unasemaje na vitu kama hivyo, kwa sababu mpaka sasa hivi inavyoonekana Rayvanny kuna vitu labda hawezi kuvifanya kwa sababu bado yuko chini ya mwamvuli wa WCB. Nafikiri hii inaweza ikatosha zaidi kukuambia kwamba ni Rayvanny na Harmonize ambao wanazidi kushindanishwa, au wewe unahisi Harmonize anapaswa kushindanishwa na watu gani? Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia ukisubscribe utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea kila siku.